Inapendeza na inaleta raha siku zote mimi hukwambia, na inapoleta raha lazima tuweze kuburudika sote kwa pamoja. Gagaa la Spoti chini ya mwavuli wa Amaica Viwanjani leo hii mahakikisha kwamba nafika hapa ili kuhakikisha kwamba tunadadavua masuala ya spoti kuanzia hapa nchini Kenya, vile vile katika rubaa za kimataifa. Tuangazie ligi hapa nchini Kenya KPL na vile vile NSL na hata vile vile yale mambo ambayo yamefanyika katika ligi kuu hapa nchini Kenya. Tukianza na taarifa ya tanzia ya ule Silas ambaye aliweza kuaga dunia, ule unasema kwamba midfielder wa Kakamega Homeboyz ambaye aliweza kutoweka katika njia tata, na tunasema kwamba makiwa sana kwa jamaa na marafiki wa Silas na vile vile Kakamega Homeboyz kwa ujumla kwa kumpoteza nyota huyo kinda kwenda kwa jina kama Silas Abuyanga ambaye alikuwa anafanya kazi nzuri sana pale uwanjani. Mara mwisho amekuwa akicheza katika ligi ya KPL na amekuwa akicheza dhidi ya Mara Sugar weekend iliyopita, lakini mwisho wa siku shatangulia mbele za haki na kifo chake kimeleta doda dugu sana. Yaani pale mzozo nyumbani hivi hivi mtu anatoweka tu. Na vile vile wazazi pamoja na wale mashabiki na wale ambao walikuwa wahusika wa karibu wameweza kunyoshea kidole hospitali ya rufaa ya kaunti ya Kakamega, manake walikuwa na utepetevu wa kwao. Mgonjwa alifikishwa mapema baada ya kujeruhiwa, lakini yeye chukua muda sana kwa kuweza kufanyiwa matibabu, ndio mwisho wa siku akaweza kutangulia mbele za haki. Lakini kikubwa zaidi kutoka Amaica Media, Amaica Viwanjani, mie mtoto wa mama, lala pema Silas, na Mwenyezi Mungu aitie nguvu jamaa na marafiki wa familia yake Silas. Na vile vile tukisalia katika ligi kuu ya hapa nchini Kenya, kutakuwa na mechi nyingi sana ambazo zitakuwa zinachezwa katika weekend hii. Weekend itakwambia kwamba ni mzunguko wa 20 na itakuwa inaanza siku ya kesho ambapo Bidco United watakuwa wanacheza dhidi ya Kakamega Homeboyz. Kakamega Homeboyz ambayo inaomboleza kile kifo chake Silas. Sasa sijui kama wataahirisha mechi ya kwao ama watakuwa wanaenda namna ambavyo ratiba ilivyo. Bandari watakuwa wanapiga dhidi ya FC Leopard, lakini mechi ya Bandari na FC Leopard kidogo ilishaahirishwa hadi tarehe 14 siku ya Valentine's. Wacha tuone itakuwaje. Alafu Posta Rangers dhidi ya Shabana. Shabana mechi yao ya weekend iliyopita walipata ushindi wa kumpiga Bandari 1-0. Alafu APS Bomet atapiga dhidi ya Gor Mahia. Mbuka Gor Mahia ndio kiongozi ama Gor Mahia ndio anashikilia uongozi wa ligi kuu hapa nchini Kenya kwa alama 40. Sofapaka atapiga dhidi ya Murang'a Seals, Ulinzi Stars atapiga dhidi ya Police FC, alafu Nairobi United watapiga dhidi ya Mara Sugar. Kwa ubashiri wako kwenye comment section, tuambia kwamba unaona nani ambaye atakuwa anafanya vizuri katika mzunguko huu wa 20, nani ambaye atakuwa anajinyakulia alama tatu, nani ambaye atakuwa anapuyanga, nani ambaye atakuwa anafanya vizuri katika raundi hiyo ya 20. Ikiwa tunaingia mzunguko huo wa 20, nani ambaye atakuwa anapata alama zaidi ili kusonga katika nafasi nyingine iliyofuatia. Tukiangalia namna ambavyo jedwali lilivyo hivi sasa, anaongoza Gor Mahia kwa alama 40. Kumbuka Gor Mahia amepiga mechi 19 na anaongoza kwa alama 40, 40 points. Na anamshindia FC Leopard ambaye nafasi ya pili alama 4, na ile alama moja ambayo kidogo atasema kwamba ni ya juu kutokana na ile mechi ya Nairobi United ambayo iliweza kufanyiwa ruling. Kumbuka mechi hiyo haikuwa ikamilika, lakini baada ya kufanyiwa ruling kesi ikaamuliwa, ndio hivyo wakagawana alama 1-1. FC Leopard wanashikilia nafasi ya pili wakiwa na alama 36 baada ya kupiga mechi 18. Kwa hivyo ana mechi moja mkononi sawia na wengine ambao wamepiga mechi 19 ama kando na wengine ambao wamepiga mechi 19. Ameshinda mechi 8, katoka sare mechi 7, kapoteza mechi 2. Huyu ni mwana FC Leopard. Nafasi ya tatu ni Shabana FC akiwa na alama 31. Kumbuka Shabana FC vile vile wamekiomboleza kile kifo cha Silas ambaye aliwahi chezea pale Shabana. Anashikilia nafasi ya tatu akiwa na alama 31 baada ya kupiga mechi 19. Murang'a Seals ni wanne kwa alama 30, alafu nafasi ya tano bora ni Kenya Police kwa alama 29. Kariobangi Sharks, Bidco United na Sofapaka wanashikilia nafasi za 16, 17 na 18 mtawalia, wote wakiwa na alama 17, 16 na 14, na wana Pambania ile kusalia katika ligi ya hapa nchini Kenya KPL, wasishushwe daraja. Kumbuka APS Bomet walipata ushindi wa mechi yao hapo ya wiki dhidi ya Nairobi United na kuja kujihakikishia na kuweka matumaini yao hai ya kusalia katika ligi ya hapa nchini Kenya KPL. Kwa hivyo ukitazama namna ambavyo jedwali lilivyo, utajua nani ambaye atakuwa anafanya vizuri, nani ambaye atakuwa anaongeza makali zaidi. Tutazamie FC Leopard akiongeza makali zaidi, maanake hivi sasa anakuja kwa uzuri sana. Tukisalia katika ligi hapa nchini Kenya KPL, tumemwona ule Fred Ambani ambaye ndio kocha wa FC Leopard akitoa kauli zake katika ukurasa wao uliothibitishwa wa Facebook akisema kwamba ni wakati mwafaka na ni wakati mzuri wa FC Leopard pamoja na Gor Mahia kuketi chini na kutatua ni wapi ama ni uwanja upi ambao utakuwa unatumika kama uwanja wao wa nyumbani. Kikubwa zaidi amezungumzia kwao kuweza kukarabati uwanja wa kwao. FC Leopard wawe na uwanja wa kwao na vile vile Gor Mahia wawe na uwanja wa kwao. Akatumia mfano ule uwanja wa Murang'a Seal, ile klabu ya Murang'a ambayo hivi sasa wana uwanja wa kwao ambao wanaita their own, na ni uwanja ambao umeweza kukarabatiwa na mtu binafsi, ule mwenyeji ama ule bingwa ama ule mwenyenye wa Murang'a Seals wana uwanja wa kwao, vile vile Mara Sugar wana uwanja wa kwao. Kwa hivyo alichojaribu kukizungumzia katika ukurasa wake wa Facebook Fred Ambani ni FC Leopard iketi chini, Gor Mahia iketi chini yake mikakati. Tumeshuhudia kwamba FC Leopard inapocheza mara nyingi ama mashemeji dabi inaposhuhudiwa, huwa kunakuwa na shida za uwanja. Utasikia wanakuambia kwamba uwanja wa Nyayo ulisha bukiwa kwa story fulani fulani, tukaambia kwamba uwanja wa Kasarani tayari unaandaa mashindano ya AFCON, kwa hivyo uko katika ukarabati na inaweza kuhakikisha kwamba mechi ile inaahirishwa. Wengi wamezungumza wakasema kwamba FC Leopard watumie uwanja wa Bukhungu kama uwanja wa kwao wa nyumbani, na nilikuwa hapa na mazungumzo na ule mshikadau, ule mwenyekiti wa chama cha mashabiki wa kaunti ya Kakamega ama the Kakamega the Great, akasema kwamba uwanja wa FC Leopard ni vizuri ukitengiwa kule Kajiado, kule Nairobi, maanake wafuasi wengi wa FC Leopard wako kule, si hata huku mashinani. Wengi walitoka wakaenda kule kutafuta kazi. Wewe kama shabiki wa FC Leopard, kama shabiki wa Gor Mahia, unadhani ni kipi kifanyike? Unadhani ni njia zipi ambazo zinafanya ama zinastahili kufuatwa ili mradi mwisho wa siku tuweze kuwa na uwanja wa FC Leopard na vile vile tuweze kuwa na uwanja wa nyumbani wa Gor Mahia? Weka kwenye comment section, itakuwa inafana sana na itakuwa inapendeza sana. Tukivuka katika rubaa za kimataifa, ligi kuu ya kule England itakuwa inaingia mzunguko wake wa 25 juma hili, 25th, ama atakwambia kwamba round of 25 juma hili, na mechi nyingi zitakuwa zinachezwa hii leo siku ya Ijumaa. Leeds United ambayo ilikung'utwa na Arsenal magoli 4-0 weekend iliyopita atakuwa anapata dhidi ya Nottingham Forest siku hii ya leo usiku kuanzia ama saa 2 usiku, ligi kuu ya kule Uingereza mzunguko wa 25. Alafu Man United watakuwa wanapiga dhidi ya Tottenham Hotspur kesho saa 9, mechi ya mapema sana. Kumbuka hii ndio mechi ambayo itakuwa inafungua udhia kabla ya mechi zingine zote kuweza kuchezwa. Alafu Arsenal FC watakuwa wanapiga dhidi ya Sunderland siku ya Jumamosi. Bournemouth watapiga dhidi ya Aston Villa siku ya Jumamosi. Burnley watacheza dhidi ya West Ham. Fulham watacheza dhidi ya Everton. Wolves wataweza kualika Chelsea. Newcastle United wataweza kuhakikisha wanawakilisha ama watakuwa na wanawaeka Brentford. Alafu siku ya Jumapili Brighton watapiga dhidi ya Crystal Palace. Liverpool dhidi ya Manchester City. Namna ambavyo mechi hiyo zitakuwa zinachezwa. Kumbuka Manchester City mechi yao hapa awali walipata ushindi dhidi ya ule mwana Tottenham, walitoka sare ya 2-2 kumradi. Na tazama ambavyo kama utaweza kuangukia the lucky ones. Manchester United dhidi tuanze na leo Sunderland, Leeds United dhidi ya Nottingham Forest, cheza over 1.5 kwa wale wawekezaji ambao siku zote wanasema kwamba uwekezaji ni kazi kwa Man United dhidi ya Tottenham Hotspur, cheza over 2.5. Bournemouth dhidi ya Aston Villa utacheza GG, itaingiana. Arsenal dhidi ya Sunderland cheza over 1.5. Burnley dhidi ya West Ham GG itaingiana. Fulham dhidi ya Everton cheza over 2.5. Alafu Wolves dhidi ya Chelsea, mpatie Chelsea ushindi wa 1-1. Newcastle dhidi ya Brentford United, mpatie Newcastle ushindi wa 1-1. Alafu siku ya Jumapili Brighton dhidi ya Crystal Palace cheza GG. Alafu Liverpool dhidi ya Manchester City cheza over 2.5. Kwa faida tu ya wale wawekezaji, kumbuka uwekezaji ni kwa wale ambao wametimiza umri wa miaka 10 zaidi ya 18. Na usitumie school fees kuwekeza, usitumie kodi kuwekeza, maanake mwisho wa siku Utajilaumu wewe mwenyewe. Tukizama na ambavyo msururu wa ligi ile ilivyo, Arsenal wanashikilia uongozi wa jedwali lile kwa alama 53, anafuatiwa kwa karibu sana na Manchester City kwa alama 47. Alafu Aston Villa ashikilia nafasi ya tatu kwa alama 46, Manchester United ni wa nne kwa alama 41, Chelsea ni wa tano kwa alama 40, alafu Liverpool anashikilia nafasi ya 39, West Ham, Burnley na Wolves 18, 19, 20, hatari ya kushushwa ngazi na vile ya kushushwa daraja, wanapigania pale chini wakiwa na alama 20, 15 na 8 mtawalia. Kwa hivyo nani ambaye atakuwa anatetea, nani ambaye atakuwa anasalia katika ligi ya kule EPL? Kwenye comment section unaweza ukaweka hapo useme kwamba Antonio, Mike mimi naona huyu mwana West Ham kama hata ponyo hata pone atakuwa anateremka. Vile vile Burnley, maanake mstari tayari ushapitishwa na wale watakuwa wanateremka kule chini. Vile vile Burnley yuko pale na Wolves yuko pale. Wolves tumemuona anapigwa kila uchao, akiketi tu vibaya, akiamka asubuhi unapata kwamba amefanya nini? Amepigwa. Kwa hivyo utakuwa unaweka kwenye comment section tujue kwamba nani ambaye atakuwa anafanya vizuri. Tukisalia katika ligi ya kule vile vile ama tukisalia katika rubaa za kimataifa, Arsenal ni dhahiri shahiri kwamba atakuwa anamenyana na Manchester City baada ya kuweza kujinyakulia tiketi katika mashindano yale ya Carabao. Kumbuka Arsenal walizipiga dhidi ya Chelsea katika mzunguko wa kwanza. Arsenal wakapata ushindi wa magoli 3-2. Alafu katika mzunguko wa pili Arsenal wakapata ushindi wa goli 1-0, mechi ambayo ilipigwa juma hili. Vile vile Manchester City dhidi ya Newcastle. Manchester City mzunguko wa kwanza walipata ushindi wa 2-0 walipopatana hivi majuzi hapo jana. Manchester City akapata ushindi wa magoli 3-1. Kwa hivyo aggregate ikakuwa 5-1 kwa Manchester City ambao wamefuzu moja kwa moja. Alafu Arsenal aggregate ikakuwa ni 4-2, wakafuzu moja moja katika mashindano hayo. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba kati ya mwanafunzi na yule mwalimu, nani ambaye atakuwa na mwadhibu mwenzake? Kumbuka Pep amekuwa mwanafunzi wake Arteta, lakini watakwambia kwamba a teacher can never outshine a student. Sema kwamba mwalimu anapokufunza na kufunza uwe bora zaidi kuliko yeye. Kwa hivyo unadhani kwamba Arteta atakuwa anamwaibisha mwalimu wa kwake, ama mwalimu atakuwa anamfundisha zaidi kwa kumnyorosha mwanafunzi wake? Mashindano hayo ya Carabao finali tarehe 22, usikose kuungana nasi Amaica Media, manake itakuletea mechi hiyo live na itakuwa inafana sana, itakuwa inapendeza. Lakini kubwa zaidi unaweza ukaweka kwenye comment section tuambie kwamba unaona nani ambaye atakuwa anafanya vizuri katika mashindano hayo. Na vile vile tukisalia kule, kumekuwa na ile mchakato wa Coach of the Month mwezi wa Januari kule EPL, na tumemwona kwamba Michael Carrick aliweza kuteuliwa na vile vile kuweza kuwania katika tuzo hilo ama kuwania katika mashindano ya kocha bora. Kumbuka Michael Carrick amechezesha mechi tatu peke yake, mechi ya Arsenal, Manchester City na Fulham, na zote akapata ushindi. Ameonyesha mchezo mzuri sana. Kwa hiyo mwisho wa siku huenda akatajwa kuwa kocha of the month mwezi huu wa Januari. Thank you so much for watching. Tupatane wakati mwingine. Nimekuwa kwa mtoto wa mama John Anthony Orao, na hii ni Amaica Radio, sauti yetu. Sibonyeze kidude.